Maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi katika mkoa wa Kagera yameambatana na zoezi la uchangiaji damu pamoja na zoezi la kufanya usafi wa mazingira katika soko kuu la Bukoba.
Leo hii hapa basi tunachangia damu, maaskari hapa wanachangia damu, lakini wananchi wengine pia wanachangia damu ili tuweze kutoa chochote kwa ndugu zetu wenye uhitaji. Tutachangia hapo hospitali kubwa ya government, tutapeleka kiwango cha damu ambacho kitapatikana ili kiwasaidie wadogo zetu wenye uhitaji.
Ukiangalia hapa ni zoezi linafanyika ni la huo uchangiaji wa nini? Wa damu. Hapa wanaangalia sifa za uchangiaji damu, lakini tuna zoezi eneo kule ambako wapo wana tayari wameanza kufanya nini? Kuchangia damu. Hakuna madhara yoyote kutokana na zoezi la kuchangia damu. Tunahamasisha watu waje kwa wingi kujitolea, kwa sababu ni makundi mengi yanayohitaji damu, na kama taasisi, kama idara ya afya, hakuna sehemu yoyote tunaweza kuipata damu zaidi ya kwa wachangiaji. Kwa hiyo tunahamasisha watu waje wachangie damu ili kuokoa maisha ya watu, hususan mama na mtoto.
Ni vizuri kujitolea kuchangia damu, sababu hata sisi tunapopata labda ajali tukaenda hata hospitali tunaambiwa labda damu inapungukiwa, tunabidi tuongezewe damu. Madamu tunaipata kwa wao waliofanyaje, waliojitolea hiyo damu ili waweze kutuwekea sisi. Kwa mimi naona wamefanya tu vizuri sana.
Nawashukuru jeshi la polisi kwa kujitoa, maana katika kuchangia damu, kwa sababu sisi waendesha bodaboda hapa manispaa au sehemu yoyote ile, unaweza ukawa unapita sehemu moja ama nyingine ukapata ajali na nini, damu ikapungua. Kwa hiyo kujitoa katika kutoa damu na nini, wamefanya jambo la muhimu sana.
Licha ya zoezi la uchangiaji damu ambalo limefanyika, lakini jeshi la polisi kwa kushirikiana na bodaboda wamefanya bonanza kwa kucheza michezo mbalimbali katika uwanja huu wa Kaitaba. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.